Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Hii bwana ni baada ya Harmonize kuamua kutoa support kwa moja kati ya marapa ambao ni malegend hapa Tanzania, moja kati ya marapa ambao wamejijengea heshima kubwa sana Tanzania kwa kipindi kirefu, na ni moja kati ya rapa ambao wameachia benga ambazo ni benga kweli kweli, ambayo hii bwana ni moja kati ya benga ambazo zimeshawahi kutengenezwa, zimefanya vizuri kiasi kwamba sasa hivi kila anaposimama akidrop hiyo ngoma watu wote lazima wanyanyuke juu. Nazungumzia Dar es Salaam Stand Up. Ni moja kati ya ngoma ambazo amezitengeneza mtu mzima CHIDI BENZ kutokea pande za Ilala. So ni kwamba bwana CHIDI BENZ tunafahamu kabisa kwamba ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kurap, ana staili tofauti na hakuna mtu ambaye ameshawahi kukamata au kuziba pengo la CHIDI BENZ. Lakini ikumbukwe tu kwamba mtu mzima CHIDI BENZ bwana ameshapambana na vitu vingi sana katika maisha yake, na mpaka hapa alipofika tunaona kabisa ameanza kubounce back na ameanza kurudi tena katika game vizuri kabisa, ni yuko katika form mentally, physically, emotionally, bila shaka mpaka kiafya pia. CHIDI BENZ yuko sawa kabisa kama tunavyomuona, tofauti na vile ilivyokuwa kwa zamani. So kutokana na hilo basi ni kwamba watu wengi sana wameamua kumpa support, lakini kuna baadhi ya vitu vinaonekana kama vile bado CHIDI BENZ hajapata ile exposure yake kwa sababu watu wengi sana bado wana imani na CHIDI BENZ kwamba ni moja kati ya rapper ambao wanaweza wakafanya kitu na akasimamisha bendera ya rap hapa Tanzania, kwa sababu marapa ni wengi, lakini bado hajapatikana rapa kama yeye. Kwa hiyo bado nafasi yake ipo sana kwenye game. Tatizo ni kwamba swala zima la exposure ndio kitu ambacho hajakipata fully attention katika swala hilo kwa ajili ya kupush kazi zake. Sasa siku ya jana ni kwamba bwana Harmonize Konde Boy alikuwepo club pamoja na mgeni wake kutokea pande za magharibi mwa Afrika, namzungumzia Sarkodie. Sarkodie bwana alikuwa hapa Bongo, na tunajua kabisa kwamba Sarkodie bwana ni mmoja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana Afrika nzima. Ni mmoja kati ya marapa ambao wameshawahi kukamata namba moja, yani alishawahi kuwa rated kwamba yeye ndiyo top rapper wa Afrika. Sarkodie alishawahi kukamata namba moja hapa Afrika. So Chidi bwana alikuwepo pia katika hiyo party ambayo Harmonize na Sarkodie walikuwemo. Sasa kitu ambacho kimetokea ambacho kimewafurahisha watu wengi ni baada ya kumuona CHIDI BENZ bwana akiwa yuko na Harmonize, na Harmonize akamuintroduce Harmonize bwana akamuintroduce CHIDI BENZ kwa Sarkodie, na ni kitu ambacho kimewagusa watu wengi sana, na ni clip ambayo imesambaa sana mitandaoni baada ya kuonekana kwamba Harmonize alikuwa akimuintroduce Sarkodie, akiwa anamuintroduce CHIDI BENZ kwa Sarkodie, moja kati ya marapa bora Afrika. Sasa hii inaweza ikaleta kitu labda, you never know, kwa sababu tunajua kabisa kwamba CHIDI BENZ bwana ana uwezo wa kutengeneza kitu out of nowhere, yani sehemu, yani popote pale ukimweka studio, ukimwekea beat, ni mtu ambaye ni mkali sana wa freestyle, na tunafahamu kabisa kwamba kazi nyingi sana ambazo ni bora kwa duniani ambazo zimesha kutengenezwa nyingi sana huwaga zinakuwa freestyle sana sana kwa upande wa rappers. So Harmonize bwana amefanya hivyo, na hii inaonyesha kabisa kwamba yuko generous kiasi gani na ameamua kujitoa, japokuwa hapo zamani kulikuwa kuna utata kidogo ambao ulitokea kati ya Chidi pamoja na Harmonize katika swala zima la malipo katika moja kati ya show ambazo Harmonize alishawahi kumwalika CHIDI BENZ, lakini hayo yote Harmonize amesamee, lakini sasa hivi ameamua kumpush CHIDI BENZ. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Karima Story, video imepostiwa na ni moja kati ya video ambazo sasa hivi zinazungumziwa sana, ukiachana na tukio la wananchi pale Mkapa, lakini hili pia limezungumziwa, nikaona nikusogezee. Sasa kitu ambacho amekifanya Kari, ameposti hiyo video afu akaandika kwamba bwana eda, hivi vitu Harmonize anafanya ni vya sayari nyingine, hakuna msanii ana moyo kama huu. Maharamia wanasema kwamba maharamia wanawabania mpaka wakongwe. Licha ya Chidi kumchamba kipindi kile, lakini leo Konde kamtambulisha kwa Sarkodie. Kama nilivyosema, hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wamenotice kwamba kuna kipindi kweli Chidi alimind sana Harmonize, lakini still Harmonize hajajali hilo na ameamua show love kwa kumintroduce CHIDI BENZ kwa rapper mwingine bora kabisa Afrika, Sarkodie. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia na watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue, na kila mtu ameweka maoni yake kwa upande wake, yani mtazamo wake yeye, the way anavyoona mambo yalivyokaa. Kwa mfano huyu hapa anaitwa It's A Breezy amesema kwamba sasa Harmonize na yeye si katambulishwa kwa msanii mkubwa, kwa nini yeye pia asimtambulishe mwehu kweli? Mtu mwingine anaitwa Dewan Balza amesema kwamba bwana, bila haramia hata huyo Harmonize asingemfahamu Sarkodie. Huyu ametafsiri kama vile Haramia ni mtu ambaye ameshawahi kumsaidia Harmonize hapo zamani. Huyu hapa anaitwa King Dice underscore TZ amesema bwana, kawaida ya mzunde huaga inasambaza mizude, huaga inasambaza upendo. Mtu mwingine anaitwa Kelvin Breezy Official amesema kwamba kwa hiyo we ulitaka kila wanapoenda wawakusanye wasanii wakongwe wakawatambulishe kwa wasanii wa mbele. Hebu fufuka basi kwenye huo umauti uliopo wewe Nyengere, ameandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Sadenya underscore one amesema kwamba bwana amlipe kwanza hela yake kiuchila, vinginevyo tunakuta kama tapeli mwenye mbwembwe tu. Huyu hapa mwingine anaitwa K Perfect 56 amesema kwamba Chidi linacheka tu, utazani anaelewa anachoongea Sarkodie. Huyu hapa anaitwa Mtaliano TZ underscore amesema kwamba bwana Sarkodie mbona kama anamuogopa Chidi. Ni kwamba kila mtu kiukweli anakuja kuweka maoni yake. Kama huyo pale official Nimathi amesema kwamba bwana anamuiga Burna Boy hasa wenzake na akaunti zinasoma, sio yeye, kawajizia misifa alafu nothing. Nafanya kumfika bana, akaze kwanza. Anajitahidi kumfikia Burna Boy lakini akaze kwanza hizo pua zake kama bomba la choo. So huyu amekuja kumkandia kwamba Harmonize anajitahidi sana ku show off vitu ambavyo anafanya na spread love, lakini account hazisomi, na hiyo ni hatujaelewa kwamba alikuwa anamaanisha nini. Lakini hicho ni moja kati ya comment ambazo watu wamekuja kuweka kuhusiana na hilo tukio. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Chidi yuko mafuta balaa, huyu amesema hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba sema Uncle Chidi yuko busy na mitaa, mwacheni bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ni kwamba ukiwa kama mdau unalizungumziaje tukio ambalo amelifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy leo kwa CHIDI BENZ? Na unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi ili upate update cha msingi ni kuwa karibu na channel yetu, na unaweza ukafanya hivyo kwa kusubscribe, kulike na kushare kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.